Karibu. Tume ya Mawasiliano ya Uganda UCC imeamuru kufungwa kwa intaneti kwa umma kote nchini humo huku taifa hilo likielekea katika uchaguzi Alhamisi ya wiki hii. Kulingana na taarifa inayosambaa katika mtandao ya kijamii na ripoti kutoka kwa vyombo kadhaa vya habari vya ndani, tume hiyo inasema kusitishwa kwa huduma hiyo kulianza mwendo wa saa 12 leo jioni hadi muda usiojulikana. Mapema wiki iliyopita, maafisa wakuu wa serikali walisema hakukuwa na mipango ya kufunga mtandao wakati wa uchaguzi mkuu. Sasa ili kufahamu zaidi, tunaungana mubashara na mtangazaji kinara wa BBC Roncliffe Odit akiwa Kampala, Uganda.
Pamoja ama kuna delay?
Odit, unanipata?
Naam, nakupata Hamida.
Naam. Sebo uliotia.
Huku sisi tuko wanasema huku muli mutye nyabo.
Kampala igamba chi?
Jendi, sisi tuko salama kabisa hapa Kampala, na kama ulivyotaja kuna tatizo la mawasiliano kwa sababu kufikia jioni hii Tume ya Mawasiliano hapa Uganda imezima mtandao wa intaneti.
Naam, tujuze kinachojiri.
Sasa watu wengi sana wanapata matatizo ya mawasiliano na imekuwa tatizo kubwa sana jioni hii, hususan watu ambao wanategemea mtandao ili kuweza kufanya mawasiliano na familia zao ambazo labda hazipo hapa Uganda, au hata kwa watu wanaofanya kazi kama vile sisi wanahabari, imekuwa tatizo kubwa sana. Hamida.
Naam, sasa Waganda wenyewe uliozungumza nao wanasemaje? Wako tayari kwa uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi, Odit?
Naam, mchana nimekuwa katika mitaa mbalimbali hapa katikati mwa jiji la Kampala, Uganda, na Waganda wako tayari kwa uchaguzi. Uchaguzi utafanyika Alhamisi tarehe 15 ya mwezi huu Januari mwaka 2026. Zaidi ya wapiga kura milioni 21.7 wanatazamiwa kuwa katika kushiriki uchaguzi huu, ndio waliosajiliwa. Tume ya uchaguzi mapema leo imesema kwamba mipango yote ipo tayari na kwamba makaratasi pamoja na masanduku ya kupiga kura yataanza kusambazwa kesho katika vituo mbalimbali kote nchini Uganda, ambapo wapiga kura hao wanatarajiwa kupiga kura. Kampeni zimekamilika rasmi usiku huu wa leo, na kufikia saa 6 usiku shughuli zote za kisiasa zinapaswa kuwa zimekamilika ili kupisha nafasi kwa uchaguzi. Mgombea wa chama cha NUP alikuwa nje ya mji wa Kampala ili kuweza kufanya shughuli zake za kampeni, lakini leo mgombea wa chama tawala NRM Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuwa na mkutano mkubwa kabisa wa hadhara uliohudhuriwa na maelfu ya mashabiki na wafuasi wake hapa katikati mwa mji wa Kampala. Na kabla tu ya mkutano huo nilipata nafasi ya kuweza kukutana na wafuasi wengi waliokuwa wakielekea katika mkutano huo, na hii hapa taarifa niliyoandama.
Ngoma, densi na heka heka katikati mwa jiji la Kampala. Hawa ni wafuasi wa chama tawala NRM ambacho mgombea wake wa urais Yoweri Kaguta Museveni amekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 40.
Ametufanyia vitu vingi. Tuko na barabara, makati ile ya nyuma barabara alikuwa mchache. Tuko na uhuru, mtu anafanya biashara, unapata hela yako, kama hakuna mwenye anafanya nini, anasumbua wewe.
Leo ni siku ya mwisho kwa kampeni za uchaguzi mkuu, na hawa wote wanaelekea kumsikiliza Rais Yoweri Kaguta Museveni akinadi sera zake kwa mara ya mwisho na kuwarai raia nchini Uganda wampatie awamu nyingine ya miaka 5 kuwaongoza kama rais wao.
Siku ya Alhamisi tarehe 15 wiki hii, zaidi ya wapiga kura milioni 21 waliosajiliwa wataelekea katika vituo vya kupigia kura ili kuwachagua rais, wabunge na madiwani. Na mbwembwe hizi zinaashiria tu jinsi kuna msisimko wa uchaguzi huu na wapiga kura ambao tayari wameamua watakaowachagua.
Huyo Museveni alifanyia sisi vizuri. Wamama tulitoka nyuma, tulikuja mbele, tunafanya watoto wanasoma, aliwafundisha, amejenga taifa hili.
Sasa licha ya upinzani na viongozi wa upinzani, Rais Yoweri Kaguta Museveni amekuwa na kauli mbiu ya protecting the gains au kulinda ufanisi ambao anasema ameupata katika miaka 40 iliyopita ya utawala wake.
Usalama umeimarishwa kote Kampala na viunga vyake, maafisa wa polisi pamoja na jeshi wakishika doria kuhakikisha hakuna kinachoharibika kabla ya uchaguzi mkuu.